Bila shaka nataka nikupeleke katika kaunti ya Makueni sasa, ambapo mwenzangu Steven Nzioka amekuwa kule akifuatilia matibabu ya bure ya macho ambayo yamekuwa yakipewa wenyeji kule, hususan kuweza kuwasaidia kuweza kuregesha kuona ambao wengi wao walikuwa wana hitilafu za macho. Hebu tuangazie taarifa hiyo tuone ametuandalia nini.
Watu zaidi ya 500 wameweza kujitokeza siku ya leo katika hospitali hii ya rufaa ya Makueni kuweza kutibiwa macho.
Nilikuwa nasoma, ilikuwa inawasha, unapata kuona vitabu, yani maandishi ya vitabu ni ngumu kwenda kuni kama prep sikuwa na attend sometimes.
Mwaka hii Januari tarehe 5 nilikutana na kanyoka kakanitupia mate. Ile shida sasa niko nayo ni ya kutokana na mate ya nyoka, ikanitemea mate. So ile shida niko nayo, na hii macho moja ikawacha kuona.
Nilikuwa nasoma gazeti almost daily, lakini nikawa na shida kiasi cha kwamba I can't even read the nations as from last year.
Matibabu haya ya macho ya bure ambayo yanaanza siku ya leo itaendelea kwa siku 3 mtawalia.
Patwa na shida ya macho, ilikuwa inaniuma, nasikia kitu kinatembea tu hapa. Ndio nasikia macho saa ingine inashikana. Saa hiyo nikiangalia simu nasikia kama hii inanifuruta inaingia na ndani.
Na watu wanaweza kuwa hawaelewi jambo hili. Ni jambo linazuia watu wengi sana, wale tumeona hapa wakifanya shughuli zao za kawaida kama kuenda kwa shamba, kujichotea maji, kujihudumia mwenyewe, lakini wakitoka hapa kupitia kwa Rotary Club ya Machakos na Nairobi, watu wataweza kuona vizuri, na ni jambo ambalo mimi linanifurahisha sana, kwa sababu watu wengi ambao nimeona katika foleni wangepatiwa nafasi hiyo waje, na zile hela ambazo wataitishwa wangeweza kulipa, lakini kupitia Rotary, na nataka kuwashukuru, wamelipiwa.
I hope we have created hope in the world today. And our theme for the district is we are one. Truly, if we work together, we can achieve a lot.
Tuko na target ya 300 operations. Wakikuja zaidi ya 300 tutaweza kufanya.
Wengi wa wagonjwa hawa ambao wamejitokeza siku ya leo ni wale ambao wamezidi umri wa miaka 60. Nikiripotia KTN News kutoka kaunti ya Makueni, jina langu ni Steven Nzioka.
Naam, tuangazie.